TanashaDonna amejikuta kwenye matatizo makubwa sana na serikali ya nchini Kenya, na hii ni baada ya kukiuka ama kuvunja sheria za nchi hiyo. Kilichotokea ni kwamba wiki iliyopita kuna mfanyabiashara mkubwa sana na maarufu kutokea nchini Kenya ambaye anaitwa Tim Matiba alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa. Of course ilikuwa ni kwenye Ijumaa Kuu. Sasa miongoni mwa watu ambao aliwaalika, alimwalika vile vile Tanasha, na wakawa wamefanya party na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho serikali ya Kenya inavikataza kwa ajili tu ya ku avoid mikusanyiko, na wamekuwa wakisisitiza siku zote kwamba hakikisheni kwamba mnazingatia ama raia wao wazingatie social distancing, kwa maana ya kukaa umbali baina ya mtu na mtu, na wamekuwa wakieleza kwamba at least iwe mita 1, unaelewa eh? Sasa Tanasha siku hiyo baada ya birthday aliweka video kwenye akaunti yake ya Instagram inayoonyesha video fupi by the way, ambayo inaonyesha kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye party hiyo ya birthday ya huyu jamaa ambaye ni mfanyabiashara anaitwa Tim Matiba. Na kama hiyo itoshi, akaja kuongeza post nyingine ambayo ilikuwa inamuonesha akiendesha majira ya usiku, aliweka kwenye Insta story yake, na hapa inaonekana yuko barabarani na alikuwa anaendesha na drive mwenyewe, akaandika to Nairobi on Friday, akaandika to Nairobi on Friday night, who would have thought. Unaona, akimaanisha tu kwamba majira ya usiku Nairobi, nani angefikiria pengine hali ingekuwa hivi, ukimya, hakuna watu na vitu vingine kama hivyo. So akawa amekiuka sheria nyingine ya kutembea usiku, kwa sababu Kenya wanasema mwisho saa 1 watu wote ama raia wote inabidi wawe ndani, haitakiwi mtu kuwa nje, haitakiwi mtu kuwa nje kuanzia saa 1 na kuendelea majira hayo ya usiku. So Tanasha baada ya kukiuka sheria hizi zote amekamatwa na kuwekwa ndani karantini kwa muda wa siku 14, na mbali na kuwekwa karantini kwa hizo siku atashtakiwa vile vile kwa makosa haya ya kukiuka sheria na taratibu za nchini Kenya. So hii imekuwa ni story kubwa ambayo blog nyingi za kutoka nchini Kenya zimeandika. Ukizingatia Tanasha ni mtu ambaye anafahamika sana. So kwa yeye kukutwa na kitu kama hiki, imekuwa ni story ambayo inafanya watu wengi waizungumze kwa upana zaidi.
Unajua, Kenya wameweka hiyo sheria na wanasema sheria ni msumeno, lazima ifuatwe. Lakini pia kama unakumbuka kuna watu ambao juzi Mombasa walichelewa kurudi makwao, wakazuiliwa watu wengi kabisa wasielekee nyumbani, japo ilikuwa ni karibu na nyumba zao, lakini serikali ikawazuia wasielekee makwao kwa sababu tayari ilikuwa wamechelewa. Kwa hiyo ni sheria ambazo inabidi kila mmoja azifuate. Lakini kwa Tanasha pia unaona tayari ilikuwa imetangazwa kwamba hairuhusiwi mtu kutembea kuanzia saa 1 usiku, lakini pia hiyo mikusanyiko pia ya watu wengi ilikuwa imekatazwa. Lakini ukiacha hapo, tunaona jinsi ambavyo ugonjwa umekuwa ukienea sana kwa kasi. Umeona watu wanaona kabisa ugonjwa umekuwa ni mkubwa. Serikali inapambana kuweza kuzuia. Inatakiwa kila mtu ambaye ni mwananchi mmoja mmoja awe balozi kuweza kupambana kuzuia gonjwa hili. Lakini kwa Tanasha unaona kabisa alikwenda katika party, lakini pia usiku akawa anatembea kama hivyo, na ndio maana unaona sasa sheria imechukua nafasi yake. Umeona wamemchukua na kumweka karantini kwa muda wa wiki 2, si ndio? Wiki 2, lakini baada hapo itabidi afunguliwe mashtaka kwa kitu kama hichi. Japo najiuliza sasa mazingira ya karantini ambayo amewekwa Tanasha ni maeneo gani? Umeona
Kwanza ifahamike amewekwa kwa gharama zake mwenyewe, yani serikali haitahusika na chochote kile. Amewekwa karantini siku hizo 14, ila itabidi ajigharamikie, whether ni kula hata kufanya, sijajua kama ni hotelini ama ni wapi, ila wao wamesema wamemtenga, wamemuisolate, wamemtenganisha kutokana na pengine anaweza akahisiwa kuwa na maambukizi na vitu vingine kama hivyo, kwa ajili ya kumfanyia uangalizi ndani ya hizo siku 14.
mazingira yake mwenyewe.
Kwa hiyo ifahamike kwamba yupo isolated ama ametengwa peke yake kwa muda wa siku hizo kwa ajili tu ya kuona kama amepata maambukizi au la. Na baada ya kumaliza hizo siku 14 basi atafunguliwa mashtaka kwa kukiuka sheria na taratibu za nchini Kenya. So unafahamu ana mtoto Nasib Junior. So kama mtoto ananyonya itakuwa ni mtihani tena hapo, kwa sababu ina maana yeye hawezi kumuona, hawezi kumnyonyesha kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo kuna vingi sana ambavyo pengine vinaweza vikaharibika kwake ndani ya hizi siku 14 za yeye kukaa mbali na familia yake.
Yes, hapo kweli kwenye issue ya mtoto ni issue pia, kwa sababu kama ametengwa hivyo ni ngumu kupelekewa mtoto, kwa sababu tayari watu pengine wanamuhisi anaweza kawa ana maradhi yale, umeona. Kwa hiyo ili kumtenga kwa muda huo, kumwangalia kama yuko salama au ni mgonjwa. Kwa hiyo kwa mtoto hapo inakuwa ni ngumu, Umeona? Japo inawezekana kwa muda huo, umeona, wakampa tu maziwa ya kawaida, kwa sababu kama unakumbuka pia yule ni msanii na kuna wakati labda anasafiri kwenda katika zile show zake pindi kile anakuwa mbali na mtoto. So nafikiri kwa hii ni kama kesi imetokea kama dharura. Kwa hiyo anaweza akawa naye mbali kwa muda huo, akaachia labda wasimamizi au ndugu zake. Lakini kingine ambacho najiuliza, unajua tayari Tanasha alishaelewa kwamba serikali imepiga marufuku, umeona, mikusanyiko, lakini pia kutembea usiku. Sawa, la kwanza umelifanya hilo la mmekusanyika pamoja mkafanya hiyo sherehe yenu, basi sasa usiku narudi unachukua video ya nini tena kupost Insta?
Yaani eti anajiposti yuko barabarani majira ya usiku. Hilo ndo boko kubwa ambalo amelitoa, kwa sababu hata ukisema unakataa ushahidi tayari upo, na screenshot kama unavyoiona hiyo, yeye mwenyewe aliweka kwenye akaunti yake ya Instagram inayomuonesha akiendesha, tena ameandika kabisa Nairobi majira ya usiku, imagine. So inaonekana kabisa pengine alijua serikali imelala, sijui akaamua kufanya kitu kama hicho, na ndio maana amekuwa punished ama ameadhibiwa kwa kosa hilo. Na naweza kusema yeye ni kioo cha jamii, ni star. Watu wengi pengine wanategemea yeye kwa nafasi yake atoe elimu kwa watu wengine, lakini sio yeye kuvunja sheria. So amejikuta kwenye mikono ya jeshi la polisi nchini Kenya na wanamshikilia kwa hizo siku 14 kama ilivyoelezwa.
Na kuongezea hapo, unafahamu baada ya hii sheria kutoka watu walivyokuwa wanapewa nini kipigo mtaani. Yaani ukionekana unatembea tu labda maeneo ya Mombasa kule wapi, ilikuwa ni kadhia kweli kweli, yani ilikuwa ni tabu, watu walikuwa wanapigwa watu nini. Kwa hiyo anakula dozi naye vile vile kama angekutwa katika nini njia hizo, unaona? Of course unajua mwisho wa siku katika janga hili hawaangalii kwamba wewe ni nani, unaona? Wanaangalia usalama wako. Yaani ukiacha wewe maarufu wako, wewe ni raia wao, inabidi pia wakulinde kama raia wengine, usipate maambukizi kiholela, unajua?
Kwa sababu sio tu kumlinda yeye, wanalinda watu wengine.
Yeah.
Inawezekana yeye akapata, baada ya kupata akasababisha matatizo watu wengine, unaelewa? So kuepuka haya yote, na ndio maana unakuta lazima waweke sheria, na haijalishi kama unavyosema star ama mtu yoyote yule, lazima afuate sheria za nchi. Na kumbuka kuna siku tumeweka story hapa ya Ringtone. Kuna picha ambayo aliposti ampiga na Tanasha na watu wakaanza kumshambulia kwamba mbona kama wanapenda sana kuslide ama kutembea na kiki ya wanawake ambao wameachwa na Diamond, I mean wametoka kwenye mahusiano na Diamond. Walimtukana sana social media. Sasa nikawa najiuliza ile picha imepigwa majira ya usiku, na tulijiuliza vile vile hapa ilikuwa ni lini, kwa sababu Tanasha ameenda Kenya kipindi ambapo tayari janga hili lipo na limekuwa kubwa sana, mpaka wanaweka haya masharti ya kuto kutembea usiku, ndo muda huo huo.
Wapi?
So picha hii imepigwa hivi karibuni na wamekutana, inaonekana hata Ringtone alikuwepo kwenye hii party, si ndio? So hii picha imepigwa majira ya usiku, kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba hakuwa na hofia, pengine alijiachia tu akijua, kwa sababu kama ni usiku sana ngumu pengine polisi kumkamata, unaelewa. Inawezekana alirudi usiku mnene sana, usiku mrefu sana. Lakini najiuliza kina Ringtone imekuwaje wameachwa na watu wengine ambao pengine walikuwepo kwenye hiyo party. Inawezekana pengine wanawashughulikia kuona pengine wanawapataje, kwa sababu Tanasha yeye ushahidi wake uko wazi wazi, haufichiki.
Yes, kaongeza utamu utamu.
Yeah, aliweka video, baada ya hapo akaja kuweka posti. Kwa hiyo tayari moja kwa moja anaingia kwenye kibano ama kwenye kujifunga ama kubana na sheria hii ambayo Kenya wameiweka.
Unajua ukifanya kitu unaweza ukahisi pengine labda inaweza ikaja isiwe issue kubwa baadaye, kwa sababu labda yeye aliona hii ni account yangu mimi na post tu hapo mara moja, siamini kama pengine wataona askari au wahusika wa masuala hayo ya kisheria, umeona. Kwa hiyo pengine aliposti bila kufikiria itakuwaje baadaye matokeo yake, umeona. Ameposti ili kuonyesha watu hali ilivyo Nairobi, kumetulia, hakuna watu nje, umeona, hakuna magari, lipo gari lake mwenyewe tu yeye. Na yeye na wenzake, umeona, wao ndio wanatembea usiku ndo kula bata, yani wao hawajali, umeona, polisi hataonekana.
Wanatembea usiku. Nice. Noma sana. Sema ninachomuonea huruma tu ni Naseeb Junior, kwa sababu hata tukisema kwamba sio atakuwa anampa maziwa, labda maziwa tu ampe maziwa ya ng'ombe ama ni aje, lakini unaelewa wiki mbili ni nyingi sana kwa mama kuto kumuona mtoto, na kama tayari amewekwa quarantine, amekuwa isolated, hii inamaanisha kwamba anatenganishwa, ina maana hatakiwi kuonwa na mtu yeyote zaidi ya madaktari ama wataalamu wa afya tu.
Mbili kubwa sana.
So hata mtoto hawezi kumruhusu pengine amuone mama yake, kwa sababu atakuwa anahatarisha hata afya ya mtoto vile vile. So ni kitu ambacho kwa kweli kitakuwa kimemgharimu sana, na nadhani hata yeye mwenyewe atakuwa anajutia kwa hii mistake ambayo ameifanya, kwa sababu moja kwa moja amejikuta sio anajigharimu yeye mwenyewe, lakini anagharimu maisha ya watu wengine ambao pengine Walikuwa wanamtegemea yeye, especially mtoto wake Naseeb Junior. Anyway, una mtazamo gani? Unalizungumzaje hili la Tanasha? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Sisi tumeshajitenga muda mrefu. Tupo ndani tumetulia, tunatoka kwa sababu maalum. Tanzania kidogo hakuna limitation ya muda, ila kama una sababu ya kuzurura ama kutoka nje, basi baki nyumbani, unaona?
Jeka mwenyewe ndani.
Kama una sababu ya msingi kweli toka, ila kama huna sababu baki nyumbani. Vinginevyo utakutana na mkono wa sheria, basi la kukupata litakupata, kwa sababu inaonekana ni mtu ambaye pengine hutii maagizo, hufuati sheria na taratibu, na hujui impact ya hicho unachokifanya, pengine kinaweza kikawagharimu watu wenzako ama wenzako kiasi gani. Unaelewa vizuri?
Maeneo yako siku hizi wewe ni ndugu yangu.
Maeneo gani?
Si maeneo yako kujidai.
Maeneo ya kujidai ndo hapo kwenye mic, ndo maeneo yangu ya kujidai.
Acha hapa sina mambo yako kule kona kona zile. Mambo yamekuwa magumu sana siku hizi, au sio?